Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wangu ninaitwa Engineer Michael Thomas, ni meneja mradi wa Fursa Lab ambao upo chini ya taasisi ya DTBI iliyo chini ya Tume ya Sayansi na Teknolojia na kampuni ya simu ya Airtel Tanzania. Tulikuwa na tukio maalum kwa ajili ya wanafunzi ambao wamehitimu kidato cha sita mwaka huu na wanategemea rasmi kuelekea vyuoni wakiwa wanaendelea kufanya application na wengine wameweza kujua wanaenda kusoma kozi gani. Tumekuwa tukifanya mafunzo ya program mbalimbali ya ICT Innovation Entrepreneurship, lakini pia tumewapa usaidizi wanafunzi hao katika masuala mazima ya Career Insights. Lakini mafunzo haya yamekuwa yakifanyika katika mfumo wa kozi kupitia maabara ya Fursa Lab iliyopo shule ya sekondari Kijitonyama. Na leo rasmi tumefanya tukio hili kwa ajili ya kuwajumuisha wanafunzi wote waliomaliza kidato cha sita ambao wanategemea kuelekea vyuoni, lengo ikiwa ni kuwasaidia au kuwapa usaidizi na kuwaonesha opportunities mbalimbali ambazo zipo katika maeneo ya ICT, Innovation, Entrepreneurship na mambo ya Career Insights, kwa sababu DTBI ambayo ipo chini ya Tume ya Sayansi ni kitengo kimojawapo ambacho kinahusika zaidi na masuala mazima ya ubunifu. Program ambayo tumefanya sisi DTBI, lakini pia pamoja na Buni ambacho ni kitengo kimojawapo cha Tume ya Sayansi na Teknolojia, lakini pia pamoja na watu wa Career Insights ambao Career Insights Tanzania ambao wanahusika zaidi na mambo ya kuweza kuwa guide wanafunzi katika kuchagua kozi zao na kuweza kuwafahamisha zaidi kuhusiana na opportunities mbalimbali ambazo zipo kwenye hizo kozi ambazo wataenda kuzifanya huko chuoni. Kwa hiyo tumepokea wanafunzi mbalimbali ambao wengine wanaenda kusoma kozi mbalimbali za IT na engineering mbalimbali za telecom, civil, lakini pia kwenye program mbalimbali za mambo ya banking na finance, sheria, lakini pia kwenye program mbalimbali za mambo ya uhasibu. Kwa hiyo tuna fields tofauti tofauti ambazo wanafunzi wanaenda kusoma hizo fani. Lakini pia tunawasaidia katika masuala mazima ya kufahamu namna gani wanaweza wakawa wabunifu. Ukiangalia sasa hivi sio kuwa na mawazo tu ya kutegemea sekta za kuajiliwa, lakini lazima wawe na namna mbadala wanapoingia vyuoni, wanapoenda kusoma kozi husika, wafikirie namna mbadala ya kuwa namna gani wanaweza wakawa wabunifu na wakawa na vitu vyao wenyewe wakaanzisha ambavyo vitawasaidia.
Naitwa Betty Masanja. Katika hafla ya leo nilialikwa kama mtoa mada kuhusu kutoa mwongozo kwa vijana waliomaliza kidato cha sita na ambao wanaenda kujiunga katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini. Lengo la kutaniko la leo ilikuwa ni kuwasaidia vijana ambao hawajaomba masomo yao waweze kuchagua masomo yatakayoendana na kile kitu wanachotaka kukifanya baada ya kuhitimu. Lakini na kwa wale ambao wameshaomba wajue wanapoenda kusoma masomo hayo watakuwa ni nani baada ya kuhitimu. Lakini katika kutoa mwongozo huo ni pamoja na kuwapa stadi za kujua kwamba vyuo vikuu wanaenda kupewa maarifa, na maarifa hayo sio lazima yawape ajira, na kwamba watoe ile hisia na mazoea ya kusema kwamba wanaenda kusoma vyuo vikuu ili waajiriwe, isipokuwa kule wanaenda kupata maarifa yatakayowasaidia kutatua matatizo yanayowazunguka katika jamii zao. Kwa hiyo elimu ile itakuwa kama ni ufunguo katika maisha yao, ili waje watumie hayo maarifa katika kutatua matatizo kwa kufanya vitu vingine ambavyo wakiviunganisha kulingana na mazingira yanayowazunguka, ile elimu yao iweze kuwasaidia na iweze kuleta maana katika mfumo mzima wa maisha yao. Kwa hiyo hapa lengo letu leo ni kuambia kwamba wanaenda kusoma, lakini sio kwa ajili ya kuajiriwa. Wanaenda kusoma ili wachanganyike na watu wengine. Wakichanganyika na watu wengine watapata watu wenye maarifa tofauti na watakaokuwa wameyapata. Katika umoja huo wataunganisha maarifa A na B na C, na katika stadi zao za kuweza kuuliza na kutumia talanta walizojaliwa nazo na maarifa wanayoyapata na maarifa mengine wanayoyapata. Kwa mfano sasa hivi kuna simu hizi, kuna teknolojia, internet inaleta vitu vingi kwenye YouTube na kadhalika. Wakivijumuisha vyote hivyo pamoja na kuwashirikisha watu wazima kama sisi, mentazi wao, marafiki zao, walimu wao, hawatakosa kitu cha kufanya. Hiki ndio kitu tumekuja kufanya leo, kujenga mwanzo wa kuleta taasisi ya ajira binafsi kwa kutumia maarifa yaliyochanya katika kutatua matatizo yanayozunguka jamii zetu.
Kwa majina anaitwa Anita Kisima, ni Managing Director wa makampuni ya Nezak Investment Limited. Kampuni yetu inahusika na kutoa mikopo ya magari. Leo nimepata fursa na nafasi ya kushiriki semina hii inayoendeshwa na DTBI ambayo inahusika na kuwapa elimu vijana ambao wanatarajia kujiunga na masomo yao ya chuo kikuu. Hii elimu hii ni muhimu sana kwao na ninafurahi sana kuwa part ya hii education kwa sababu nimekuwa motivational speaker. Kitu ambacho ningependa kuwaasa nyie ambao mnaangalia video hii ni kwamba yeyote ambaye anategemea kwenda chuoni atafute namna ya kuweza kupata mafunzo, ni kwa namna gani aweze kujifunza jinsi gani ya kuishi, ni jinsi gani ya kuweza kuyakabili mambo ambayo yako mbele yake. Ukitumia ujuzi wako wa asili ambao umezaliwa nao, kwa Kiingereza wanaita talent, na masomo ambayo umesoma chuoni, unaweza ukazalisha kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kikakusaidia pia kwenye maisha yako, kikawa ni chanzo cha kukupatia kipato.
Naitwa Ntilisinda Abel Kafugugu. Mimi ni mweka hazina ama mhazini au treasurer kwenye taasisi ya Career Insight Tanzania. Shape wa watoto ku face mazingira mapya ya vyuoni. Unajua wanakuwa na expectation sana, expectation nyingi, na kwa sababu sisi pia tumeishi hayo maisha na tunajua na tunatamani, tulitamani kungekuwa kuna kitu kama hicho kipindi sisi tunavuka hizi levels. Kwa hiyo tukawiwa, tukajikuta tumeona tuwe na hii platform ambayo tunakutanisha wanafunzi wanaomaliza kidato cha sita ambao wanajiandaa kwenda chuo kikuu, kupata mawazo, maneno na ushauri, guidance, insights kuhusiana na nini wanatakiwa wakakifanye au nini cha kutarajia au nini kiko reality hasa na ya maisha ya vyuo vikuu.
Habari, kwa majina naitwa Dr. Philomena Scarion, ni daktari lakini pia ni director wa taasisi inaitwa Mental Health Tanzania. Leo tumekuja kushiriki katika event ya Career and Guidance. Kutoka Mental Health Tanzania tumeshiriki kutoa mada kwa Form 6 ambao wanaenda chuo sasa. Nina imani kwamba tumeweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu matatizo ya afya ya akili sasa hivi kwa vijana yamekuwa changamoto, especially vijana ambao wanaenda vyuoni kwa sababu ya stress mbalimbali wanazokutana nazo katika maisha, kwa sasa maisha ya chuo. Kwa hiyo tuna imani hii elimu tuliyowapa wataishika, lakini kikubwa sana tunaitaka pale ambapo wanapitia changamoto za afya ya akili waweze kupata misaada. Kwa Mental Health Tanzania sisi tuna kliniki zetu, lakini pia tuna events ambazo waga tunaandaa kwa ajili ya kutoa mental health awareness, lakini pia katika kliniki yetu tunatoa treatment za kisaikolojia, lakini pia na psychiatrist treatment, ina maana wale ambao tayari wanaumwa wanaweza wakapatiwa madawa. Lakini pia tunayo application, kwa hiyo vijana wanaweza kupitia application yetu ya Mental Health Tanzania kuweza kusoma mambo mbalimbali kuhusu afya ya akili.
Naitwa Gloria Christopher Nyarata. Nimehitimu katika shule ya secondary Kanosa form 6 mwaka huu. Ninatarajia kwenda kujiunga na chuo UDSM kama mechanical engineer. Nimepata nafasi leo kuja kwenye hii seminar ya ICT Workshop Innovation na Career Insight iliyoandaliwa na Airtel, DTBI, COSTECH na Career Insight. Nimejifunza mengi kupitia wengi walioongea, watu waliokuwa na experience ya chuo, watu ambao wana experience tofauti za maisha, watu waliopo chuo, watu waliopitia vingi kabla ya kuingia huko chuo. Nimejifunza what to expect, nitegemee nini nikifika chuo. Kwa hiyo hii ni opportunity nzuri sana na tunashukuru kwa walioandaa kwa sababu wanatuandaa vyema.
Jina naitwa Moses Benson Baker, ni graduate wa St. Joseph Cathedral High School, a combination ya PCM. Nimefurahi sana kupata nafasi hii siku hii ya leo kuja ku attend this seminar ya ICT Innovation hapa katika jengo la sayansi na teknolojia. Lakini nimepata kujifunza kwamba it's not only about school, it's not only about school, kwa sababu nimepata kusikia statement kwamba there is always a difference kati ya studying na learning.
Hii Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.